Hi guys. Niko hapa kuzungumzia changamoto zinazopatikana kwenye mahusiano baina ya Mswahili na Mzungu. Ungana nami hapa, naitwa Shena, ni dating assistant na pia ni life coach official dating assistant. Sasa hizi ndoa ambazo zinakuwa zimechanganya baina ya Mswahili na Mzungu zina changamoto gani? Kwa hali ya kawaida mahusiano yoyote yale yanakuwa yana changamoto, lakini leo ni mahusiano baina ya Mswahili na Mzungu ambayo ndo nitaongelea hapa changamoto zake. Changamoto ya kwanza kabisa ambayo inapatikana katika mahusiano haya ambayo yamechanganya tamaduni ambazo kila mmoja hazijui tamaduni za mwenzie, ni kila mmoja amekuja na tamaduni yake, ni kila mmoja amekuja na malezi yake. Kwa changamoto ya kwanza kabisa ambayo inapatikana ni ubinafsi. Wenzetu wazungu wanavyolelewa kwao tokea wakiwa watoto, wanafundishwa kuwa wabinafsi. Tokea ni mtoto mdogo, kitu cha kwake ni cha kwake na cha kwako ni cha kwako. Hashiki cha kwako na usishike cha kwake. Sasa hii tabia ya ubinafsi inapoenda kwamba umekutana na mtu ambaye amelelewa na ameishi maisha haya na inafika sehemu kwamba mnaishi nyumba moja, na sisi Waafrika kama unavyotujua tumelelewa tokea utoto wetu katika hali ya kushare. Tokea ukiwa mtoto umefundwa kwamba kila kitu ni kushare, na wenzetu wamefundwa katika hali ya ubinafsi, na hivyo mnapofika sasa mnaishi nyumba moja, basi changamoto inakuwa ni kubwa sana. Jambo la pili ni familia. Wenzetu wanafahamu ya kwamba familia ni wewe, yeye, na endapo mtapata watoto basi watoto wenu. Nyongeza nyongeza, manake ni wazazi wenu, baba na mama wa kwake na baba wa mama wa kwako. Lakini sisi wa Afrika tulivyolelewa, tumelelewa katika hali ya kuthamini familia zetu. Yaani mtoto wa shangazi wa shangazi, binamu wa mbali, binamu wa karibu. Yaani sisi ni kwamba tunakuwa ni familia zetu ni kubwa, ni mabinamu, mashangazi, mtoto wa mjomba, kule kijijini ni jirani yetu, tayari tumeshakuwa ndugu. Wenzetu hawaishi hivyo. Na mfano sisi tumezoea kwamba hata kukatokea kwamba mtoto sijui wa shangazi amekwama ada au mtoto wa binamu yangu amekwama ada, basi mtaelezana na mtajua jinsi gani ya kusaidiana. Wenzetu haiko hivyo. Kwa hii ni changamoto kubwa sana. Na unakuta kwamba labda wote mnaishi nyumbani Tanzania, basi nyumbani wageni hawakauki, ni leo kaingia mtoto wa nani, kesho kutwa kaingia mtoto wa nani, kesho kutwa kaingia jirani, sijui mtoto huko kijijini, mtoto wake amekuja shule huku, kwa tunaomba afikie hapo, nyumba inakuwa iko full watu. Wenzetu hawako hivyo, na inakuwa kwamba kwao inawakwaza, inawakera na inawakosesha ile comfort ya kuwa nyumbani. Kwa hii ni changamoto nyingine. Changamoto ya tatu ambayo inapatikana katika mahusiano haya yaliyochanganya. Changamoto ya tatu ni cost sharing. Sisi nyumbani Afrika tumezoea ya kwamba baba ndio kila kitu nyumbani. Baba ndo anatakiwa kuwa provider wa familia. Lakini wenzetu walivyolelewa katika makuzi yao ni kwamba kila kitu mnashare gharama. Kwa itakapotokea kwamba upo na mtu wa namna hii na umepata kazi, endapo labda mnaishi Ulaya na umefanikiwa kupata kazi, basi jiandae kuingia kwenye cost sharing, kwa sababu kuna vitu ambavyo itabidi wewe ushare katika matumizi, sio kutumia tu bali na kununua. Kwa hivyo hii kitu huwa kinakuwa kinawasumbua Waafrika wengi sana, kwa sababu sisi tumezoea baba ni provider na ata provide kwa kila kitu nyumbani. Na unapofika huku ni kwamba mwanaume uliyempata anakwambia kwamba ni lazima tushare kwenye kuprovide. Kwa hiyo hili jambo huwa linaleta ukakasi kwenye mahusiano na inakuwa ni big big challenge kwa watu wengi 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 sana. Challenge ya nne ni time management. Sisi wa Afrika wanasema no hurry in Africa, lakini kwa wenzetu muda ndio kila kitu. Akikwambia saa 2 kamili mmekubaliana, basi ni saa 2 kasorobo yupo pale ameshakamilisha hilo jambo. Lakini sisi wa Afrika tuna tabia ya kudelay, tuna tabia ya kujivuta, tuna tabia ya kuona kwamba muda bado upo, lakini wenzetu ni kwamba wako so punctual na muda. Na hii huwa inapelekea contradictions, kwa sababu inawezekana unajiandaa, humalizi kujiandaa, yeye ameshajiandaa, muda umeshafika. Na wenzetu swala la muda inapofika kwamba hata kama umechelewa ni dakika chache, yani unamuumiza mpaka ndani ya moyo wake, unamkosesha raha kabisa kuhusiana na swala la muda. Kwa hizi ni challenges ambazo zinapatikana kwenye mahusiano ambayo ni ya Mswahili na Mzungu. Challenges ziko nyingi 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 sana, lakini leo nimeamua kuongea na wewe challenge hizi kuu nne ambazo naamini Utakuwa umeweza kupata kitu na umeweza kupata kujifunza. Kwa yule ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano ya namna hii, basi unatakiwa uanze kujiandaa kisaikolojia kukutana na vitu hivi, usije ukakutana navyo baadaye na vikakukosesha raha na kuona kwamba umekosea. Hapana, ni mambo ambayo yapo na mahusiano ya namna hii yapo. Kikubwa fahamu mapema, jiandae kisaikolojia na ujue utafanya nini, na ujue kwamba kile unachokitaka wewe utakapotaka kukileta mezani, basi utakileta kwa mfumo gani, ili mtu huyu akuelewe kwamba mimi kwa culture yangu hicho kitu hakipo na ndani ya moyo wangu siwezi kukiafiki. Kila kitu ni mazungumzo jamani. Kwa usiogope wala usisite kuzungumza. Kikubwa ni mazungumzo. Familia inajengwa na mazungumzo. I hope umeenjoy. Please usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Naomba uniandikie kwenye comment ni changamoto gani nyingine ambayo wewe umekutana nayo au umeisikia. Thank you, uwe na siku njema. Bye bye.